Naitwa Silvanus Mumba, mbele yenu nipo na mgeni kutoka Youth Agro Summit International ambaye yeye mwenyewe atajitambulisha na kutueleza nini ambacho ametuletea leo hapa DMS TV Online. Ndugu, habari yako bwana?
Ah, salama.
Ndio.
Yes, naitwa Julius Kiting'ati, ni katibu mkuu wa Youth Agro Summit International, taasisi ambayo tulianzisha kwa kuwa na malengo ya kufanya vijana wengi wa Tanzania lakini pia Afrika kwa ujumla kuweza kujikita katika kilimo biashara.
Sawa. Yeah. Okay.
Ndio.
Okay, vizuri sana. Nimependa vijana mmeamua kujikusanya pamoja mkaweza kufikiria kufanya kilimo biashara, kwa sababu tunaamini kabisa kwa Tanzania kilimo ndio uti wa mgongo wa taifa. Nani ambaye alitoa wazo hili na ilikuwaje mpaka mkaweza kujikusanya vijana? Yaani nataka kujua hatua ambazo mlichukua mkakusanyika vijana, na ni vijana wa aina gani ambao mmekusanyika?
Okay, kwanza mimi binafsi ni mkulima.
Ndio.
Baada ya kumaliza masomo yangu ya chuo kikuu, kwanza wakati niko chuo nilikuwa nafanya biashara ya kilimo, nanunua na kuuza mazao mbalimbali.
Okay.
Kwa hiyo baadaye nikaja kuona kwamba kwa nini nisiongeze thamani kwenye haya mazao. Kwa hiyo nitaongezaje thamani? Siwezi nikafanya hivyo peke yangu.
Ndio.
Kwa hiyo tukajikusanya kama vijana wenzetu watatu, tukaamua kuanzisha kampuni ya kilimo. Kwa hiyo wakati tunaanzisha kampuni ya kilimo, tukaendelea kufanya biashara, tukaendelea kufanya kazi vizuri.
Ndio.
Likaja wazo kutoka kwa wenzetu wengine kwamba kwa nini tusifanye mdahalo. Kwanza ili wazo lilianza kama mdahalo. Kwa nini tusifanye mdahalo?
Yes.
Vijana mbalimbali wakaja, tukazungumza kuhusiana na kilimo biashara, tukaonyesha kwamba kuna fursa hizi na zile pale.
Yeah.
Wasikae wakilalamika kwamba hamna ajira. Lakini tukasema mdahalo itakuwa ni watu wachache.
Yeah.
Kwa nini tusifanye kongamano? Na ndio maana ikawa ni International Summit, kwamba kongamano hili litahusisha watu wa ndani na wa nje ya nchi ambao watakuja watajaribu kutupa experience zao za kilimo wanazozifanya.
Yeah. Na waje. Ndio.
Kuna watu kutoka Rwanda, watu kutoka South Africa, Kenya ambao wanafanya vizuri sana kwenye kilimo. So wanakuja wanatupa experience yao, sisi tunachukua ile experience tunaifanyia kazi hapa Tanzania ili kuweza kuboresha utekelezaji wetu. Kwa hiyo hiyo ndio wazo lilianza. Sasa kama mdahalo, baadaye ikaja tukasema tuwafikie Watanzania wengi tufanye kongamano kubwa sana.
Okay. Okay. Sawa. Unajua kwenye kuanzisha vitu kama hivi inafikiriwa kwamba ni gharama kubwa sana. Sasa sijui nyinyi mliwezaje kuanzisha chombo kama hichi Youth Agro Summit International, na mligharamika kiasi gani mpaka mkaweza kuwaita watu kutoka nje wakaweza kukaa na nyinyi kushare experience kuhusu agriculture?
Okay, kwanza unajua katika biashara kuna technique moja.
Ndio.
Unapokuwa unafanya biashara lazima uwe na washirika.
Ndio.
Washirika wanaweza kuwa ni watu ambao wananunua bidhaa zako, washirika wanaweza kuwa watu ambao wanakupa ushauri. Kwa sisi tulikuwa tunakaa na washirika ambao ni watu ambao wametutangulia kiumri, lakini pia wametutangulia kimaendeleo.
Ndio.
Wakatushauri kwamba kwa nini tusifanye kitu cha Watanzania wote.
Yeah.
Kisiwe tu kwa ajili yetu sisi vijana kujinufaisha, hapana.
Ndio.
Kiwe kwa ajili ya umma na Watanzania wote kwa jumla.
What?
Sio tu vijana, pengine anaweza kaa kuna mama yuko sokoni anauza nyanya, lakini akapata wazo kutokana na tunachokiongea sisi, akapata wazo la kwenda kuingia shambani na kuanza yeye mwenyewe kulima nyanya.
Yeah. Nyanya.
Kwa hiyo inamaanisha ule mnyororo wa thamani anakuwa anatengeneza faida kubwa sana kuliko anavyoenda kuuza tu na kununua na kuuza.
Okay.
Ndio.
Yeah, hapo sasa nimepata jibu zuri. Okay, sasa malengo makubwa ya hii Youth Agro Summit International yalikuwa ni nini? Labda tupate malengo, lakini pia vision yenu ni nini? Hii Youth Agro Summit itakuwa ina exist for a short period of time au ni lifetime?
Kwanza Youth Agro Summit is a lifetime, we call it it's a lifetime growing child.
Okay.
Kwa sababu kuna malengo mengi sana. Kuna malengo ya Afrika ya mwaka 2063, kuna malengo endelevu ya Umoja wa Mataifa mwaka 2030, kuna Vision 2025 ya Tanzania.
Yeah. Yeah.
Sasa zote hizi kuna kipande kinazungumzia kilimo, kuna kipande kinazungumzia Feeding Africa.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo vision yetu sisi ni ku rethink, rebuild and recreate.
Yeah.
Maana yake ni kwamba tunafikiria upya, tunatengeneza upya, lakini tunaboresha upya.
Upya.
Kwamba kuna miundombinu kwenye kilimo ilikuwepo. Kwa mfano, kijana leo hii unataka kuingia kwenye kilimo, kweli hauna mtaji, kukopesha kwako itakuwa ni ngumu kwa sababu hauna kitu cha kuaminisha benki kwamba anaweza kupatia mortgage hauna.
Yes. Mortgages.
Kwa hiyo hiyo miundombinu inafanya vijana wengi wasiingie kwenye kilimo. Kwa hiyo tuna recreate.
Okay.
Kwamba kutengeneza mazingira safi kwa kijana. Bwana, ndio maana tuko na benki pia, kuna benki ambazo tumezialika kwenye mkutano ambao tutaufanya hivi karibuni hapa Tanzania, ili kuweza kuzungumza nao kwamba hawa ni vijana, pengine waunde vikundi vidogo vidogo ama watengeneze kampuni ambazo zinaweza kukopesheka, kwa sababu tayari ukiwa na kampuni you are legally unaweza ukakopesheka kuliko ukienda mtu binafsi kwamba mbona mimi nataka fedha ili niweze kulima.
Yes. Yeah. Mm-hmm.
Lakini pia kurecreate miundombinu na kutengeneza miundombinu mipya.
Yeah.
Tunaposema kurethink ni kwamba kutengeneza fikra chanya kwa kijana. Sio ni kwamba kilimo ni jembe na jembe na reki shambani.
Mm-hmm.
Hapana.
Yeah.
Kilimo leo hii unaweza ukaa nyumbani ukatengeneza pengine hata tovuti yako, website ambayo inakuwa inauza mazao.
Mm-hmm. Yeah.
Kwamba wewe unachukua mazao kutoka kwa wakulima, unakuwa unayauza, unatengeneza fedha yako.
Yeah. Mm-hmm.
Pengine unaweza ukaamua wewe ukawa una deal na matrekta.
Yeah.
Hiyo inawezekana. Pengine wewe unaweza kukodisha, pengine unaweza ukaamua kudeal na insurance, bima wakulima, it's well good.
Maybe kukodisha watu. Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Pengine unaweza ukaamua kudeal na transportation and logistics.
Mm.
Nao ni yote ni kilimo. Kwa hiyo kijana anajua kilimo ni shambani, lakini kumbe kilimo ni kipana, ni swala mtambuka sana.
Okay, Mr.
Kitingati.
Kiting'ati. Mr. Kiting'ati, umeongea swala la bima, lakini kabla sijafika kwenye swala la bima, nataka kujua, unajua kuna wasanii wengi wanakuja kwenye media yetu hapa, tunawauliza kuhusu changamoto za kilimo na wao wameweza kuaddress changamoto mbalimbali ikiwemo miundombinu, communication, nikimaanisha mawasiliano, lakini pia swala la bima hilo likiwepo, lakini pia mfumo wa kipembejeo. Sasa nyinyi kama Youth Agro Summit International mmejipanga vipi ili kuweza either kusolve changamoto kama hizi au kusaidiana na serikali kutafuta solution, kutafuta mwarobaini wa kusolve tatizo hili ili vijana wengi waweze kujiengage kwenye kilimo?
Kwanza kilimo ni kama biashara nyingine yoyote kabisa.
Yes.
Kilimo kinahitaji commitment.
Yeah.
Yaani unaposema unaingia shambani kulima, unaachana na shughuli zako zote, unarudi shambani kweli kwenda kulima.
Mm-hmm. Kulima.
Na hiyo commitment ndo hapo unaiona faida.
Yeah.
Sasa wengi wamekuwa wakifanya kama vile kutesti kama hii inawezekana au haiwezekani.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kilimo hakiendi hivyo. Kwa hiyo kwanza ni commitment.
Sawa. Mm-hmm.
Ili kuhakikisha kwamba unavuna unachokipanda. Kwanza ni commitment. Pili, kutengeneza mazingira yako mwenyewe kuaminika, kukopesheka na pengine taasisi za fedha. Inaweza ikawa isiwe benki, lakini taasisi za fedha ziko nyingi ambazo zinaweza zikakukopesha.
Mm. Ziko nyingi sana.
Kwa hiyo mwenyewe kutengeneza mazingira ya kuaminika.
Yeah. Mm-hmm.
Mazingira hayo ni kwamba uanze kutunza kumbukumbu zako za manunuzi na mapato, kumbukumbu zako za mikopo mbalimbali ambayo ulikuwa nayo nani awali, ili kuweza kutengeneza kwa sababu hata ukienda kuchukua mkopo mahali watakwambia bwana, hebu tuambie uliwahi kukopa sehemu fulani, kama ni ndio ama hapana, tuwe vielelezo na vitu kama hivyo.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah. Yeah. Mm.
Kwa hiyo kwenye swala la miundombinu nadhani linaweza likatekelezeka, na tunashirikiana vizuri na serikali chini ya Mheshimiwa Waziri ambaye anahusika na kilimo Japhet Hasunga.
Mm-hmm. Yeah.
Tumekuwa naye tukishirikiana kwenye mambo mengi sana kuhakikisha kwamba kijana haachwi nyuma.
Mm-hmm.
Kuna mashirika mengi, ni kuibia siri tu. Kuna mashirika mengi sana kutoka nje ambayo yanakuja Tanzania kuwekeza kwenye kilimo, lakini target yao ni vijana.
Ndio. Yeah.
Vijana hao wako wapi?
Okay.
Tuko pengine mjini tu, tunaishi kwenye mitandao ya Instagram, Facebook na Twitter, lakini kumbe kuna wenzetu wako vijijini na wanatengeneza fedha nyingi sana.
Mm-hmm. Oh. Okay, basi nashukuru sana. Na hili swala la bima, kwa sababu kuna kijana mmoja tuliwahi kumhoji hapa, akasema alikuwa anafanya kilimo cha miti huko mkoani Iringa. Na so wakati anaendelea kuikuza ile miti yake inakaribia kabisa kufikia hatua ya kuvuna, bahati mbaya kuna mtu akachoma moto shamba la jirani. Sasa ule moto ukadaka katika shamba lake, na mwisho wa siku lile shamba likateketea lote. So maana yake investment yake ilipotea moja kwa moja, hakuweza kupata kitu chochote, na mpaka sasa hivi anachukia kabisa kufanya kilimo. Sasa yeye alitoa ushauri kuhusu swala la bima, na niliona wewe umezungumzia kitu kinachoitwa bima. Hebu niambie, hii bima nyinyi kama Youth Agro Summit International mmepanga mipango yenu ipoje kuhusu bima au mchango wenu upoje katika hii issue ya bima?
Okay, bima ni muhimu katika sekta zote.
Mm. Yes.
Kama nilivyosema awali ni kwamba kilimo kilikuwa kinachukuliwa kama ni kitu ambacho mtu anafanya, pengine amekosa kazi nyingine yote anarudi kwenye kulima.
Mm.
Lakini sasa hivi kumbe kilimo ni biashara, na biashara nyingi zinapewa bima. Kwa hiyo ndio maana kumekuwa kuna jitihada nyingi sana za serikali lakini na wadau mbalimbali kuweza Kujaribu kushawishi makampuni ya bima yaweze kutoa bima kwenye kilimo.
Bima, yeah. Mm-hmm. Mm. Aha.
Lakini changamoto inakuja kuwa moja. Watu wengi wanaofanya kilimo wanafanya kilimo kwa kitaalamu tunaita subsistence, kujikimu mwenyewe.
Mhm. Yeah.
Hatufanyi agribusiness kwamba kuweza kuendesha mashamba ya ekari 600, mashamba ya ekari 500, umeona?
Yes. Mm.
Ukishafanya agribusiness hii inakuwa ni biashara tayari.
Mm.
Kwa hiyo unaweza ukaipa bima.
Yes. Mm.
Lakini ukifanya subsistence una eka zako 2 3, inakuwa kidogo ni ngumu sana kupewa bima kwa sababu changamoto za ekari 2 3 ni nyingi kuliko changamoto za eka 600.
Ah. Zake okay.
Kwa sababu kule kuna investment ya fedha, kuna mortgage za benki, kuna insurance, yani vitu vingi vinahusika kwenye shamba kubwa kuliko shamba dogo.
Mhm. Kwenye shamba kubwa.
Kwa hiyo inawezekana kabisa kuwapatia watu bima kwenye sekta ya kilimo, lakini kwanza wakulima waboreshe miundombinu yao.
Ah. Mhm. Mhm. Hiyo ndio mbinu yao.
Kwamba ukishaboresha miundombinu yako unaweza pale ukapatiwa bima.
Oho. Bima.
Na vigezo vipo, pengine uwe na shamba kuanzia ekari 10 na kuendelea, mtaji wako uwe kiasi fulani.
Mhm. Ah.
Hizo ni sheria ambazo zinawekwa na makampuni ya bima kwa sababu yako mengi na bima ni biashara, kwa hiyo competition is there.
Okay, ndugu mtazamaji, nafikiri sasa utakuwa umeelewa kwa sababu vijana wengi wamekuwa wakisisitiza hili swala la bima kwa serikali, kumbe ni issue tu ya kuyashawishi makampuni yanayotoa bima yaweze kuweka bima ya kilimo. Kwa hiyo kumbe linawezekana na ni kitu ambacho kimekuwa kikifanyika kwa mashamba makubwa mengine.
Na sasa hivi ni makampuni matatu yanatoa bima kwenye sekta ya kilimo. Kuna Jubilee Insurance, kuna Next Gen Insurance na moja ni kampuni kutoka Kenya.
Kilimo. Mhm.
Jina lake limetoka kidogo.
Okay, lakini iko hapa Tanzania.
Iko hapa Tanzania na ina operate na inatoa bima kwenye kilimo. Lakini bima yao wanatoa mashamba makubwa, yani hawatoi subsistence, wanatoa wale yule mtu ambaye anafanya agribusiness.
Oh. From 10 acres. Asante sana. Sasa unajua most of the Tanzania, Watanzania wengi sana wanalima hichi kilimo cha kujikimu na wangependa waingie kwenye hicho kilimo biashara, lakini wengi mtaji wao ni mdogo.
Ndio.
Sasa hawa wadogo kwenye hii issue ya bima, kama bima inatoa kwa watu kuanzia ekari 10 large scale farmers, hawa wanaolima eka 5, eka 2, eka 3 tunawasaidiaje kama Youth Agro Summit International? Nafikiri kwa nguvu mliokuwa nayo sasa hivi naona mna support ya waziri, lakini nasikia hata kwenye mkutano wenu ambao unakuja karibuni, kuna support pia ya rais mstaafu ambaye atakuja kunani. Sasa mtasaidia vipi kuzishawishi hizi kampuni za bima ziweze kuwasaidia hata hawa wengine? Unajua, ukimsaidia huyu akaweza kufanya leo atalima eka 2, kesho eka 3, kesho kutwa atafika kwenye large scale.
Ndio.
Ndio.
Kwanza nirudi awali nilisema kauli yangu kwamba bima ni biashara kama biashara nyingine zote zile.
Yes.
Kwamba hata bima ni watu wamewekeza fedha zao. Kwa hiyo inamaanisha katika uwekezaji ule mtu anaangalia, je, ni wapi naweza kuwekeza kupata faida kubwa?
Mhm. Pata faida. Mhm.
Mtu anayefanya large scale, unaweza kupata faida kubwa kwa sababu kwanza premium yake itakuwa ni kubwa.
Mm. Yes.
Ekari 600 tofauti na ekari 2.
Mhm.
Lakini nimpe tekniki huyu ambaye ana ekari 2, ekari 2 hauko mwenyewe.
Mm.
Kumbuka ekari 2 mko watu zaidi ya 20.
Mm.
Kwa hiyo imesha mkiunganisha mitaji yenu mnakuwa na ekari zaidi ya 20, 30, 40.
Yeah. 20.
Pale mnaweza kwenda kuomba bima. Lakini changamoto kubwa ni kwamba hawataki kushirikiana.
Oh. Mhm.
Wakulima wengi wamekuwa wakifanya kwamba mimi nina mashamba yangu, nataka nilime kwenye mashamba yangu peke yangu.
Basi.
Lakini sisi ndio maana hata tunavyoshawishi vijana kwenye kilimo, asiingie mwenyewe mmoja mmoja. Sisi wenyewe hatujafanikiwa tukiwa mmoja mmoja. Tumefanikiwa tukiwa wengi.
Mm.
Mko watu 6, 7, 8, mnashirikishana mawazo, mnabishana, pale mnatengeneza hoja thabiti ya kuweza kupenetrate kwenye soko. Kwa hiyo inamaanisha hata wakulima wakiwa wengi sana wanaweza wakajikusanya wakapewa mkopo pengine wa shamba ama wakaenda kuomba ardhi.
Yeah. Yeah.
Kwa mfano kwenye halmashauri kuna ardhi nyingi sana na inaachwa wazi kwa sababu hamna mtu wa kwenda kuichukua.
Okay. Mm. Yeah.
Huwezi ukaenda mwenyewe ukaichukua.
Yeah.
Mkiwa watu 10 mkasema bwana sisi watu 10 kila mmoja wetu akatoa milioni moja moja.
Mhm.
Na hela nyingi sana ya kuweza kwenda milioni 10 ya kuweza kufanya investment kwenye kilimo.
Milioni 10. Mm.
Kwa hiyo tatizo sio kampuni za bima, wala tatizo sio bima.
Mhm. Mm.
Tatizo ni kwamba mifumo ya uendeshaji wa kilimo imekuwa ni ya ukizamani sana. Ndio maana sasa hivi nataka tu transform mindset ya vijana kuweza kufikiria kilimo biashara, kwamba tusifikirie kulima eka 2. Kwa nini usifikirie kulima eka 10, 20, 30, 40 kama watu wengine?
Yeah. Mhm.
Kwa hiyo utawezaje kufanya hivyo? Ni kwa kushirikishana wewe na wenzako. Huwezi ukafanya hivyo mwenyewe.
Mhm.
Lazima muwe wawili, watatu, wanne kwa kuanzia.
Mhm.
Baadaye pengine ukija kuwa na mtaji mkubwa ama faida yako ni kubwa, unaweza ukaamua ukaenda mwenyewe kwenye ekari 100, 200.
Mm.
Oho.
Ndio.
Sawa. Ndugu mtazamaji, nafikiri umemwelewa katibu mkuu huyu wa Youth Agro Summit International. Anasema sisi wakulima wadogo wadogo wa eka 2, eka 3, tunaweza tukajiunga kwa pamoja tukatengeneza heka 10. Tukiwa na heka 10 tunaweza tukawaona hao makampuni ya bima na wao wakatupatia bima ambayo itatupa insurance ya kuweza likitokea janga lolote kupata kulipwa fidia ya hayo majanga, kuliko kukaa na heka yako moja au kuwa binafsi kwa heka moja kutaka kushirikiana na watu wengine kunaweza kukusababishia mambo mengine mabaya mengi tu. Kama nilivyosema, mtu mmoja aliunguliwa na shamba, shamba lake lilikuwa ni dogo tu, angekuwa na eka 10 kumbe angeweza kujisajili katika kampuni ya bima na yeye akapata kulipwa fidia. So Mr. Kiting'ati, kuna jambo moja ambalo nataka kulijua lingine hapo hapo kwenye hizi changamoto.
Ndio.
Mashamba mengi makubwa huwa yanakuwa mbali kidogo na miundombinu, especially ya barabara, lakini pia miundombinu ya kimawasiliano.
Ndio.
Na sisi tunajua, unajua dunia imeshabadilika sasa hivi, watu wanataka kuwasiliana ili wajue dunia inaendaje huko nje au wajue mbinu nyingine nzuri za kilimo, lakini pia wanataka bidhaa zao zikishavunwa mashambani zifike masokoni. Changamoto kama hii ambayo ipo hata kwenye nchi yetu ya Tanzania hapa, obvious tunajua miundombinu ya barabara haijafika sehemu zote. Kitu kama hichi nyinyi mmejipangaje kwa ajili ya kushirikiana na serikali kuhakikisha changamoto kama hizi zinakuwa solved?
Okay, sisi kazi yetu kama taasisi ni ku-highlight kwamba kulitilia mkazo jambo fulani. Kwa mfano nilikuwa nazungumzia awali kilimo kilivyokuwa mtambuka, kuna swala la logistics, usafirishaji.
Yes.
Usafirishaji mnyororo wake unakwenda kuanzia kwenye barabara. Yaani mkulima anapolima anatoa zao lake shambani, barabara inayosafirisha ile bidhaa inaipeleka sokoni, soko linalouza, yote ile ni miundombinu.
Yeah.
Kwa hiyo kuhakikisha kwamba miundombinu yote inakuwa yenye ustadi wa kisasa ni kuishawishi serikali. Kwa sababu binafsi hatuwezi kujenga barabara, lakini tunaweza tukashawishi serikali ijenge barabara kutoka sehemu fulani mpaka sehemu fulani ili wale wakulima waweze kupata faida.
Yeah. Yeah.
Lakini pia kuna maamuzi ambayo inabidi wakulima ama mfanyabiashara aamue. Je, unataka mjini ama unataka shambani?
Au shambani. Yeah.
Yaani huwezi ukawa una sehemu mbili wakati mmoja. Either ukae mjini ama uende shambani.
Au shambani.
Kwa hiyo ndio hivyo. Hiyo ndio technique. Yaani hamna, tunasema you can choose two, it's only one.
Okay. Sawa, nashukuru sana. Hilo umenielezea vizuri, nafikiri na mtazamaji atakuwa ameelewa vya kutosha. Sasa unajua Tanzania tulikuwa tuna mazao ya kibiashara, tulikuwa tumetenga mazao yetu, kulikuwa kuna mazao ya kibiashara na mazao ya chakula. Na obvious haya mazao ya biashara yalikuwa yakiingia kwenye soko la dunia, at least shilingi yetu ilikuwa ina stabilize kuanzia mwaka 1998 kushuka chini. At least shilingi yetu ukibadilisha kwa dola ilikuwa ni 1300. Lakini sasa hivi shilingi inakwenda mpaka 2300, 2400 hivi. It means kwamba shilingi yetu haija stabilize, na maana yake kwamba labda inawezekana haya mazao yetu ya kibiashara hayajaingia kwenye soko la dunia. Mwaka huu tulikuwa tunategemea zao la korosho, lakini mwaka huu zao la korosho pia halijaingia kwenye soko la dunia. Nafikiri ndio kitu ambacho kimesababisha hata shilingi yetu kushake. Wewe una ushauri gani kwa serikali ili tuweze kuimarisha shilingi yetu, kwa sababu kuimarika kwa shilingi ndio kuimarika kwa uchumi wa nchi. Una ushauri gani kwa serikali ili kusapoti mazao haya ya ndani tuweze kulifikia soko la dunia?
Okay, kwanza kauli ya kwamba kuna mazao ya biashara na mazao yasiyo ya kibiashara. Mazao yote ni ya biashara kwa sababu kitu unachokuta dukani tayari ile ni biashara.
Yes.
Mtu kakilima, kakifanyia processing, kakileta dukani. Kwa hiyo iwe karanga, iwe korosho, yote yale mahindi ni mazao ya chakula lakini pia ni mazao ya biashara.
Ya biashara.
Kwa hiyo ili kuweza kuimarisha shilingi kuendana na kilimo, ni kweli mazao mengi yalikuwa yakiuzwa, yale ambayo tunasema ya kibiashara yalikuwa yakiuzwa, fedha nyingi za kigeni zilikuwa zinapatikana Tanzania. Inamaanisha kuna foreign reserve kubwa.
Yeah.
Kwa hiyo shilingi yetu inakuwa ni stable.
Inaimarika.
Kiutaalam kabisa ni kwamba ni kweli inabidi tuwe tuna export more than import.
Yeah. Yes.
Lakini kilichokuwa kinatokea ni kwamba tunafanya import more than export.
Than export.
Yaani tunaingiza bidhaa nyingi Tanzania kuliko ni zile ambazo zinatoka kwetu kwenda nje.
Kuliko kuzitoa.
Lakini hiyo imechangiwa na vitu vingi sana, sio tu pengine mazao ya kibiashara.
Yes.
Dola nayo imekuwa sio stable sana hata katika soko la dunia, kwa sababu dola imekuwa kwa mara ya kwanza kwa takriban miaka zaidi ya 50, bei ya dhahabu ilijaribu kushuka kidogo, kwa sababu dhahabu imekuwa rated against dollar.
Mhm. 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 Dola, yeah.
Ya, kwa hiyo dola hivyo kwa inayumba kidogo na dhahabu nayo bei yake ikawa inayumba.
Ikawa mhm.
Kwa hiyo katika kilimo ni kweli nahitaji tutoe mazao mengi kutoka Tanzania, wakulima wengi walime kuyapeleka nje, lakini pia miundombinu ya kumfanya mkulima huyu aweze kutengeneza mazao mengi, kwa sababu kama ulikuwa unaweza kulima eka 20 za korosho, miundombinu ikiwa safi inamaanisha unaweza kulima eka 50, 60 na export yako ikawa ni kubwa.
Mhm. Yeah. Nzuri. Mhm.
Ndio.
Okay, na kingine nataka kujua, wakati Mheshimiwa Rais wetu mpendwa John Joseph Pombe Magufuli anawaapisha mabalozi ambao wataiwakilisha Tanzania katika nchi mbalimbali, aliwaambia kwamba ninawatuma muende mkatafute masoko ya bidhaa zetu za ndani ili tuweze kuuza bidhaa za ndani tuwafaidishe wakulima wetu wa ndani. Sasa unadhani kutafuta masoko tu peke yake pasipo kuboresha kilimo cha ndani inatosha kwa kuwafaidisha wakulima?
Kwa kweli masoko yanahitajika yawe mengi, lakini pia hawa wanaolima ndani watengeneze kwa wingi.
Mhm. Mhm. Mm.
Unajua kuna kipindi fulani hapa katikati kulikuwa kuna sera ya kilimo kwanza, ikatoka baada ya kilimo kwanza ikaja tunaita ASDP2, ASDP1 afu ikaja ASDP2 ambayo ilizinduliwa mwaka jana na Mheshimiwa Rais.
Yes. Mhm. SDP2,
Hii yote ilikuwa ni kwa maendeleo ya kilimo.
Ya kilimo. Mm.
Kwa hiyo inamaanisha tukipata maendeleo ya kilimo yaliyostahiki katika nchi yetu, kwanza tuna stabilize uchumi, pili tunatengeneza ajira nyingi, tatu tunafanya watu wengi waingie kuinvest kwenye kilimo.
Yeah. Mhm. Mhm. Kilimo.
Kisionekane kwamba kilimo ni cha watu wa vijijini, hapana.
Yeah.
Kilimo ni biashara kama biashara nyingine. Na sisi kauli mbiu yetu ni kwamba kufanya kilimo kiwe cha biashara kama biashara nyingine yoyote.
Yeah.
Yaani kama unavyoona biashara ya soda na uifanya Pepsi au Coca-Cola, ndio ionekane kilimo kama biashara nyingine.
Mhm. Mm. Mhm. Asante. Kuna introduction ya makampuni mengi hapa Tanzania ambayo yanafanya shughuli hizi za network marketing. Nafikiri hata mtazamaji atanikubalia hilo. Wanafanya shughuli za network marketing, lakini ukiangalia bidhaa nyingi ambazo zinauzwa kwenye huo mfumo wa network marketing ni bidhaa ambazo hata hapa Tanzania zinapatikana. Unakuta kuna mtu anauza kahawa, anauza nini mchele, wengine nimeona wanakwenda mbali wanauza hadi chai, vitu ambavyo sisi ndani tunalima na inawezekana kweli tukiamua kufuata mfumo kama wanaotumia wao, sisi tunaweza tukafika hata kwenye nchi zao tukauza, na inawezekana hiki tunachokilima sisi ni zao bora zaidi hata kile ambacho wanatuuzia wao. Nyinyi kama Youth Agro Summit International mmejipanga vipi kupambana na soko la aina hii au kuwashauri wa Tanzania wakaiga module ya jinsi wenzetu wanavyouza hiyo network marketing, at least na sisi tukaweza kuwafaidisha wakulima wetu wa ndani, kwa sababu tunaamini mkulima atakapoimarika kiuchumi, basi maana yake na nchi nayo inakuwa imeimarika kiuchumi.
Okay, network marketing hiyo kwanza ni biashara kama biashara nyingine zote.
Yeah.
Ina mifumo yake, na unaposema kwamba wao wanaamua kuuza vile, inaweza ikawa pia ni strategy yao, kwa sababu kutokana na malighafi walizokuwa nazo, nchi waliokuwa nayo, population.
Mhm. Mhm.
Unajua mpaka watu wapeleke bidhaa nje ni vitu vingi vimechangiwa.
Mhm.
Kwa mfano, kama diaspora Tanzania tungekuwa wengi nje, ina maana kwamba tungekuwa tunanunua bidhaa zetu nyingi sana nje, kwa sababu watu wetu wangekuwa wananunua bidhaa zetu.
Mhm. Yeah.
Kwa mfano, kuna kipindi rafiki yangu aliwahi kwenda Uingereza.
Mm.
Kuna mgahawa mmoja, mama mmoja tu wa Tanzania ameufungua kwa ajili ya kuuza vyakula loko, na anapata wateja wengi ambao wengi ni Watanzania.
Mm. Mm. Vya Watanzania, yeah.
Kwa hiyo tumeona kabisa kwamba kama tuna watu wengi nje, biashara nje inakuwa ingeweza kwenda, lakini kutokana bado kidogo watu sio wengi nje, wengi tuko hapa hapa Tanzania, kwa kidogo ndio maana kuna ukakasi huo.
Ingeenda. Mhm.
Lakini pia ni biashara hiyo, mfumo unaweza kuwa adapted na biashara nyingine yote sana.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sina comment zile kusema kwamba tuwaruhusu watu wafanye vile, hapana, lakini ni biashara kama biashara nyingine.
So, okay. Eh.
Kama ukiona inafaa, it's well good, unaweza ukafanya.
Yeah, unajua nimekuuliza kwa sababu nimeona ni biashara ambayo inaingiza pesa nyingi. Mimi nimekaa kidogo na watu ambao wanafanya biashara kama hizi. Unakuta kitu ambacho kinauzwa shilingi 400 kwa hapa, wao wanakipa package nzuri, wanakuambia ni shilingi 4,000 na ukiangalia kweli 4,000 watu Wapo watu ambao wanashawishika kununua hizo product. Wapo wanafunzi wanatoka mavyuoni wanatafuta kazi wanashindwa, wanaingia kwenye hiyo mifumo. Nafikiri labda Youth Agro Summit labda mngeangalia jinsi gani mnaweza mkakipromote hiki kitu. Kinawasaidia sana wakulima, kwa sababu kwanza mkulima anakuwa na soko la uhakika, hiyo moja. Lakini pili, anakuwa na uhakika wa kupata mteja kwa bidhaa yake, yaani akilima mazao yakawepo pale, ana uhakika wa kupata kwa sababu mfumo ule upo na unaendelea. It's a cycle process. Unaona, mtu wa kwanza ambaye atakuwa anafanya market, kuna kafaida kidogo anakapata. Mtu wa pili, na ukitengeneza ile wenyewe wanaita matawi, ukitengeneza ile venture, unaona kabisa ile amount inawafaidisha wengi mpaka kufikia mkulima. Yaani kwa kufanya hivyo vijana wengi wanaweza wakapata ajira, lakini pili, uchumi wetu mimi naamini unaweza uka nani. Hiyo ni upande wangu mimi natoa ushauri kwa Youth Agro Summit.
Lakini mimi nina comment hapo. Kwa nini tusifikirie bigger? Let's think big. Tusitumie mfumo wao, tukaunda mfumo wetu wa kumfanya mkulima akapata faida.
Yes.
Anapataje faida? Kwamba mkulima anapolima zao, kunakuwa kuna katika kila halmashauri au katika kila mkoa kunakuwa kuna stop center ya zao moja. Kwa mfano, mikoa ya kanda kaskazini inasifika sana kwa kulima labda kahawa pamoja na pamba.
Yes.
Kunakuwa kuna ginnery au stop center ambazo zinauza kahawa, zinanunua kahawa na pamba. Kwa hiyo mtu yote ambaye anakuja kutoka nje kununua kahawa au pamba, kuna sehemu anakwenda kununua.
Anajua. Anapata.
Na mkulima anapolima anajua kabisa kuna sehemu nikienda, hata nipeleke saa 8 za usiku, napata fedha yangu, narudi nyumbani, naenda kuendelea na mambo mengine.
Nitapeleka pale.
Hiyo ndio itafanya mkulima aweze kupata faida.
Faida.
Yeah. Kwa hiyo huo ndio mfumo ambao nadhani ungekuwa bora zaidi kuliko ni tukaiga mfumo wao.
Oh.
Tutengeneze mfumo wetu wenyewe, tufanye vizuri.
Naam. Okay, Mheshimiwa Waziri, nafikiri unatufuatilia vizuri. Katibu wa Youth Agro Summit International anasema tujaribu kuangalia katika kila halmashauri tuwe na stop center za mazao yetu, angalau kuwe na stop center kwa ajili ya mazao kama korosho kwa kule kusini, labda stop center kwa ajili ya pamba, labda kahawa, tumbaku, haya mazao ambayo sisi yanatuingizia faida kubwa kwa Tanzania na ndio mazao ambayo tulikuwa tukiyalima toka kipindi tunapata uhuru. So mimi nashukuru sana Bwana Kiting'ati. Jina lako ni gumu kidogo, kwa hiyo napata shida. So Youth Agro Summit International, mna mpango gani sasa hivi?
Sasa hivi kwanza tunaandaa mkutano wa kwanza wa vijana kuhamasisha kilimo, lakini pia kuwakutanisha na wadau mbalimbali, kwa sababu tuko na Tanzania Private Sector Foundation ambao hawa ni kama daraja letu sisi kwenda kwenye private sector.
Ndio. Yeah.
Lakini pia tuko na mlango mwingine, mlango wa serikali kupitia Wizara ya Kilimo, ambao hawa ni kukutanisha na wadau wa serikali.
Kilimo.
Kwa hiyo yani tuna huku tuna serikali na huku tuna sekta binafsi.
Yeah. Serikali, stakeholders, yeah.
Wote wanakaa katikati na kutueleza sasa sisi vijana kwamba kuna fursa hizi hapa, piteni hapa mtokee kule. Kuna fursa hizi hapa, piteni hapa mtokee kule.
Okay.
Kwa hiyo ndio maana tumeandaa huu mkutano wa kwanza wa kimataifa wa vijana kuhusiana na masuala ya kilimo.
Okay. Na huo mkutano una kiingilio?
Hapana, huu mkutano ni bure kabisa kwa Mtanzania yoyote ambaye anahitaji kushiriki, ambaye yuko hapa Dar es Salaam. Lengo tunaanzia Dar es Salaam kwa sababu kwanza vijana wengi wako Dar es Salaam, lakini pili tunataka sasa tuende kwenye mikoa mbalimbali.
Ndio.
Lakini tutaenda kwenye mikoa tukianza sisi kutengeneza mashamba darasa yetu.
Yes.
Kwa sababu baada ya mkutano wa kwanza tutafanya mashamba darasa, baada ya mashamba darasa kutengeneza faida kutokana na yale mavuno ambayo tutakuwa tunayafanya, ndio pale sasa tunaweza kupata fedha za kwenda kwenye mikoa mingine. Kwa hiyo tunatarajia sasa kwenye mikoa mingine tunakwenda kwa fedha zetu binafsi, sio fedha za mfadhili yoyote. Labda tupate nguvu kutoka kwa wadau mbalimbali, lakini tunataka kwanza kuprove kwamba kilimo it's profitable.
Unajua umenivutia ulivyoniambia hakuna kiingilio. Sasa hakuna kiingilio kwenye huo mkutano.
Hakuna kiingilio kabisa.
Sasa kwa mfano mimi ambaye sijawahi kulima kabisa na natamani nijiunge na hii Youth Agro Summit International, na mimi kuna masharti gani? Ninahitajika kuwa mkulima kwanza ndo nijiunge, au nini ambacho natakiwa niwe nacho ili nipate qualification ya kuwa mmoja ya wana Youth Agro Summit International?
Hapana, hamna qualifications zote, ni kutembelea tu tovuti yetu www.youthagrosummit.agrosummit.co.tz.
Hebu rudia tena ili mtazamaji pale aweze kusikia. Kuna mkulima ambaye anatufuatilia apate faida.
Yeah. Ile kwanza mtaikat.
Yes, sawa.
Okay, sawa.
Kupitia tovuti yetu ya www.agrosummit.or.tz ambayo imesajiliwa kabisa kufanya kazi hapa Tanzania. Alafu pia namba za simu ni 0759 80 80 88, ambao unaweza ukatupata muda wowote kwenye masaa ya kazi, tukakuhudumia kama ni mkulima, kama pia si mkulima basi tukaweza kufanya wote kilimo, kwa sababu tunahitaji watu wengi tuweze kufanya kilimo.
Yeah. Aha.
Tumesema kabisa ndoto hii hatuifikii wenyewe, ndoto hii tunaifikia tukiwa wengi. Yaani lengo letu ni kutengeneza Tanzania.
Ah.
Tuna vijana zaidi ya nusu ya idadi ya watu. Idadi ya watu sasa hivi tunaelekea milioni 60. Kwa milioni 30 ni vijana.
Yes.
Lengo letu ni kutengeneza wakulima milioni 1 Tanzania nzima ndani ya miaka 5.
Aha.
Tukitengeneza wakulima milioni 1, trickle down effect yake itakuwa ni kwa zaidi ya asilimia 15 ya population itakayokuwepo.
Oh, ambayo itakuwa ni faida kubwa sana kwa uchumi wa nchi.
Yeah. Kubwa sana na kwa uchumi na yeah.
Sawa. Mtazamaji umesikia kwamba wana mpango kuhakikisha kwamba asilimia umesema asilimia at least
Yani at least 15 ya vijana wawe wakulima.
15% ya vijana, asilimia 15 ni nyingi sana kwa Tanzania, ambayo ukiangalia vijana ndio wamechukua nafasi kubwa sana katika population ya Tanzania. Sawa. Na mission yenu ili kufikia hiyo asilimia 15 ni nini?
Actually mission yetu kwanza ni kukifanya kilimo kiwe rafiki. Tunaita mission statement ni moja tu, revolutionizing agriculture practices favorable for youth. Yani kumfanya hizi process za kilimo ziwe rafiki kwa kijana.
Kwa kija.
Kijana asione ni kitu ambacho ni cha mtu wa kijijini. Kijana aone kwamba ni it's part of business, it's part of life, na pia kiwe fun, yani kiwe kinachangamsha. Ndio maana tuna pia kwenye mkutano huo tutaalika wadau mbalimbali kwenye masuala ya teknohama, IT, watengeneze mobile application ambazo pengine zitakuwa zinasaidia kwenye kilimo.
Aha. Yeah.
Kwa hiyo tunajaribu kuangalia kilimo katika ukanda mpana sana, sio tu ule wa shambani, hapana, lakini apart from shamba, nini kinaweza kuongezeka kwenye kilimo kumfanya kijana akaenda.
Yeah. Kwenye kilimo. Oh, okay, safi sana. Oh, so mtazamaji nafikiri umeelewa. Sasa nimesikia hii habari ya mkutano hapa. Haujatuambia huu mkutano utakuwa ni tarehe ngapi, lakini pia nani atakuwa mgeni rasmi katika huu mkutano. Labda mtazamaji akijua tarehe, labda yupo mtazamaji yuko Arusha huko analima tumbaku, analima kahawa, angetamani ukimtajia tarehe, angetamani kuja naye kushiriki katika mkutano, au mwingine yuko Iringa angetamani na yeye kuja kushiriki katika mkutano. At least ujue tarehe na mgeni rasmi katika huo mkutano.
Okay, tarehe ni tarehe 20 na 21 mwezi huu wa 3 mwaka 2019 katika ukumbi wa kimataifa wa mikutano wa Julius Nyerere pale Posta. Tutafanya mkutano wa kwanza wa kimataifa wa kilimo kukutanisha wadau mbalimbali.
Kilimo.
Wageni watakuwa wengi sana, wa ndani na wa nje, mabalozi, ili kuweza kujaribu kuchangamsha vijana kuingia kwenye kilimo, kwa sababu tukiangalia tunaita hii foreign, hawa mabalozi, unakuta balozi nyingi ndio unakuta zinatoa funding kwenye masuala ya kilimo.
Funds.
Kwa pia hao tutawaalika waje kutuambia nao kuna fursa gani kwenye balozi zao, pengine tunaweza tukazipata hizo fursa mbili tatu na wote tukaingia kwenye kilimo.
Yeah. Yeah.
Tunafurahi sana kwa aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya 4 Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, ambaye yeye binafsi ni mkulima na anapenda sana sana kilimo.
Yes.
Kwa pia huyo tutakuwa naye kama mgeni wetu.
Oh, so yeye atakuwa ni mgeni wa heshima au yeye ndo atakuwa mgeni rasmi
Yeah, yeye atakuwa ni mgeni wa heshima kwenye summit yetu.
kwenye